Mimi Hadija Amili na nitafuta mwanangu Mbaraka Jamali Minangu au Mteta jina lingine linalotumika. Kapotea tangu juzi tarehe 9 saa 2 asubuhi. Alitoka na dada yake ndani, walipotoka ndani akamwacha nje, akamwambia ngoja niende ndani nikakuchukulie nguo za kuvaa. Alipotoka nje amuoni. Ikabidi aanze kumtafuta na kumuita Mbaraka, Mbaraka, akawa hajasikia. Akamuita babake, akamwambia baba, baba, mimi nimuita Mbaraka sijamuona. Akasema basi kama hujamuona wewe nenda, hana kawaida kwenda mbali, nenda, mimi ninaenda kumuita. Ikabidi babake amwambie na mwanawe, wakaenda kumtafuta. Kila kwenda kumtafuta, kwa kila wanapoenda kumtafuta anaambiwa alikuwepo hapa anacheza lakini kaondoka. Kwa kila anapoenda kumtafuta anasema alikuwa anacheza hapa anaondoka. Ikabidi tuanze kumtafuta mpaka saa 7. Kufika saa 7 tukaenda kwenye kijiwe cha kahawa. Tulipoenda pale mimi nikaenda kumuulizia, kuna mkaka, nikamwambia hapa uliwahi kumuona mwanangu? Akasema mwanao mimi nimemuona, hata hivyo nilimtania tu akaondoka. Akasema mbona mimi sijamuona tena? Akasema mbona alikuwepo hapa hapa. Ikabidi nitoke pale nikaenda mpaka misikitini. Kwenda misikitini nikaenda kuuliza misikitini, kwa kila msikitini, lakini kuna misikiti mitatu ambao wametangaza. Basi tukatoka tukaenda mpaka kituo cha polisi. Kituo cha polisi tukaelezea, tukaandika maelezo, tukapewa arabi ya kumtafuta. Tukatoka tukaenda mpaka hospitali ya Nguvu Kazi. Tumeenda hospitali ya Nguvu Kazi kutoa taarifa, wakasema hamna mtu mgeni aloingia wala mgonjwa aloingia. Wowote atamuona huyo mwanangu, namba zangu 0675881162. Asanteni.